Mkuu wa Wilaya ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na wananchi wa Shehiya Tibirinzi Wilaya Chake Chake kwa ajili ya kutatua mgogoro wa ardhi uliohusisha familia nne na kusababisha sintofahamu ya mipaka kati ya familia hizo. Amesema wananchi wakifuata sheria wanaweza kuondokana na migogoro ya ardhi isiyo ya lazima, huku akiwaomba wananchi hao kuishi kwa udugu na kuacha mifarakano kwani haina nafasi katika jamii.
Lazima tujenge kwa mujibu wa mabadiliko.
Ndiyo mheshimiwa.
Huwezi kujenga kiholela.
Sio kama Msingini.
Akitokezea mgonjwa anataka kwenda hospitali ashindwe pa kupita, inakuwa sivyo.
Msingini maiti abebwa juu juu huko mpaka ishuke chini.
Na hii migogoro hii ya ujirani na ujirani haipendezi. Mimi siku zote nasema, kwa sababu jirani ndio ndugu.
Na ameshawaambia sana maneno haya.
Na mimi tokea nije katika wilaya na tatua migogoro ya jirani na jirani. Jirani ndio ndugu. Ukipata tatizo ndugu yangu Mohamed, atakaye kusaidia ni huyu.
Tena mimi jambo hilo nalisisitiza sana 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 sana, mimi namwambia
Takija wako
Hata akija kutoka mbali nyumbani huko, akija mzee kutoka nyumbani, huyu kashakusevu.
sana kusema kuzungumzia sana kumwambia Mohamed, hemu haya masuala kuyamalize.
Aidha, mkuu huyo wa wilaya amemwagiza sheha wa shehia hiyo kusimamia vyema majukumu yake ili kuona wananchi wanaepuka kujenga bila kufuata utaratibu.
Bisheha, nakwambia tena ili mbele ya watu wa ardhi. Ukimuona mtu anaanza kuchimba msingi tu, wewe nenda, ili kuepusha hii migogoro ambayo inajitokeza. Na hawa hawataanza hayo majenzi yao mpaka wapimiwe, na kila mmoja sasa ajiarizie, kwa sababu mshakoroga.
Kwa sababu tabia iliyopo, mtu akishanunua eneo lake ataka kwa 100% anunue, atumie eneo lake, kitu ambacho ni tatizo.
ameshasema watakapokuja watatoa njia kutoka kule mpaka itakaoshuka huku.
Ndio.
Kwa tusubiri waje, na wakija mtakuwepo
Sawa sawa.
Na tafsiri tutawapa
Haya.
na watatafsiri, watajua, watawapa sawa.
mkiwepo, lazima muwepo, tutawaelekeza.
Hata sasa tukioneshana, lakini wakija wao watasema hii ndio njia ya huku na hii tunashusha huku.
Sawa sawa.
Sasa hapa ndo mwenye kiwanja chake na huku mwenye kiwanja chake ataendelea na utaratibu.
Ndio
Mimi nadhani tuvuteni subira,
Sawa?
tunavyotaka sie.
tuvuteni.
Kwa upande wao, wananchi hao wamepongeza serikali ya wilaya Chake Chake kwa juhudi inazozichukua katika kuondosha mgogoro huo uliokuwa wa muda mrefu.
Na kuweza kupata mkuu wa wilaya aliyekuwa amejaribu kujali maisha ya wananchi pamoja na maisha yetu kwa sote. Alhamdulillah, tulikuwa tuko katika kero kubwa, lakini kajaribu kupoteza muda wake wote ili kaweza kutufika sisi kuweza kutuelezea hilo suala ambalo lilokuwa, kila mmoja akaweza kumsikiliza, na mwisho wa siku tumepata ufafanuzi mzuri na kuweza kuwa pamoja. Ujirani umerudi wakati ulikuwa hakuna. Kwa hiyo alhamdulillah, ni jambo kubwa sana ambalo tunaloweza.